Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Najua sio kizuri, lakini bora nikwambie ili ujue.
Una mimba?
Hapana, sina mimba. Ila uko kuchelewa chelewa kwako huko kumesababisha mpaka kuna mtu kakuwahi. Kuna barua ya posa imeletwa nyumbani.
Eh? Barua ya posa?
Ndiyo, imetolewa posa.
Ah, kwa hiyo umekuja kwenye maisha yangu kunilaghai au?
Hapana. Mpaka nimetoka nilipotoka. Nimekuja hapa kukuambia wewe. Ujue mimi nakupenda kweli. Kwa hiyo fanya kila liwezekanalo uje unitolee barua haraka kabla ile haijarudishwa majibu wala nini. Mimi niko tayari kuikataa ile kukubali ya kwako kwa sababu mimi nakupenda wewe Duke.
Ah, basi nitafanya chapo.
Kwa una uhakika kweli?
Na uhakika kweli.
Basi usichelewe Duke.
Sichelewi.
Sasa cheko hilo. Kwa basi kama hivyo usichelewe.
Mwanangu Kisu uko nje kumbe.
Naam mama, nipo hapa.
Mwanangu Kisu umekuja muda mrefu.
Nimefika muda mrefu hapa.
Mbona umekaa kimya hata kuniita?
Mamangu hapa mimi nyumbani kwetu. Naweza nikafika, nikatulia, nikanafanya mambo yangu.
Ndio. Mwanangu Kisu.
Naam mama.
Msimamo wa dadako ule ule. Kila nikimwambia hata nielewe.
Kwa jinsi ulivyoongea naye. Mama, mimi mwenyewe nimeongea naye.
Ndio.
Nimemuita kwa jirani kule.
Sawa sawa.
Tumekaa, tumezungumza.
Ndio.
Lakini katika hali ya mazungumzo tuliozungumza mimi naye, nimegundua kwamba yule ana mwanaume.
Ndio. Sasa kama na mwanamume mwingine mwanangu wewe unalifikiriaje hili swala?
Hapo mamangu, swala la ndoa sio la kulazimishwa.
Sawa sawa.
Kweli yule ni dada yangu,
Ndio.
wewe mwanao,
Najua hilo.
na kila mmoja wetu sisi tunatamani kumuona ndugu yetu, ndugu yangu akafanya akafunga ndoa.
Ndio. Hata si wazazi tunafurahi pia vile vile.
Lakini sasa mwanaume hakumridhia. Tunaweza tukalazimisha sisi kwa nguvu akaolewa. Zikapita wiki mbili akarudi.
Sawa. Sasa wewe mtu mpaka inatolewa barua. Kama angekuwa hataki si angesema.
Ndio kama hivyo tushazungumza naye.
Sawa, mimi sina cha kuongea.
Si sawa mama.
Haya.
Mimi bado nipo hapa. Na cheki cheki mikeka yangu hapa.
Unajua mambo ya vijana.
Inabidi upokee shoga yangu hiyo barua, wewe ipokee tu. Kwa sababu yule ndo mwanaume kwanza mnaendana. Wewe mfupi, yeye mrefu.
Na midevu ile kama mzee.
Kwani wewe midevu unaipeleka?
Wakati na mwanamume wangu tunapendana.
Yule mfupi yule.
Yeye huyo.
Na kati huyu midevu na wewe mnaendana. Wewe mtaka kale kafupi kanini shoga yangu kama mtoto yule.
Mimi naona shoga yangu la kunishauri huna. Huyo nayemuona wewe mfupi, mimi ndo ninayempenda na yeye ananipenda. Haya. Sijaona mimi ushauri wako. Tangu mwanzo umeng'ang'ania mrefu mrefu, yule mrefu atajijua mwenyewe. Mimi naenda nimfuatie kijeba changu.
Hatari. Jamani. Yaani katokea mwanaume amuoe na mrefu kamkata, anataka kale kafupi.
Yaani Maleta, Duke, nataka nifanye kitu kikubwa sana.
Subiri Obama. Na kitu mimi nakwambieni. Mchumba wangu yeye katolewa posa.
Katolewa posa au umetoa posa?
Ya, ametoa na posa, lakini jamaa sio mimi. Sema kasaje barua yake ataikataa, ataikubali yangu mimi.
Obama, leo nimemuelewa. Mshaona bwana. Unajua nini? Tatizo lake mwenyewe huyu.
Yaani Emi anampenda sana Duke, umeshaona bwana? Sio kuomba ujamaa huyu kwamba anapenda sana mseleleko. Yaani nafikia hatua sasa anachelewa chelewa. Watu wanakuja wanatoa posa.
Sasa kwa wakati huu sio wa kulaumiana kwa kugima. Sikiza nikwambie kitu Duke. Yaani wewe usikae hivyo kizembe, mng'ang'anie wewe, wakishakuja wewe usimwachie. Unanielewa vizuri ndugu yangu? Kwa sababu nini? Sisi washikaji zako tupo na wewe. Yaani muda wote tunakuwa mnyonge kwa ajili ya mwanamke, tutapambana naye mpaka shemeji yetu tunamrudisha. Mimi nakwambia kweli Duke.
Ila mimi ninachoamini kwamba wewe ukiendelea naye au sio?
Eh.
Oya vipi?
Wewe baba vipi? Mbona unakuja kama mzimu?
Ghafla ghafla.
Naona kama kawaida.
Kama kawaida.
Walikuwa uyaone.
Anaumwa. Oya Duke.
Duke.
Oya Duke.
Maisha haya. Kweli kwa uyaone. Oya. Yaani sikiza nikwambie. Umeona hiki? Unajua nini? Yaani kajistokea, najua kabisa kama mimi ndo namcheka yeye. Unajua kazi kwa dogo? Eti anasema ana mademu wakali kushinda mimi yani. Yaani huyu anaweza akawa na mademu wakali anishinde mimi.
Yaani mwanangu choneko umezingua. Yaani mimi najua mwanangu kitu labda cha maana au kuna kitu ambaye labda mshikaji yule kama mind huyu. Huyu anaweza kawa na demu mzuri kuliko wewe.
Ndio hapo.
Demu mkali ampate wapi? Ina maana je, yani anaweza akawa na demu mkali kushinda mimi huyu?
Ah, umezingua bwana wewe. Duke.
Sasa kwanza mimi mwenyewe kwanza nijue unaongea kitu gani. Sasa ndo nini sasa?
Sasa ndo nini ya maana dogo hilo? Yaani huyu anaweza akainiambia mimi kweli?
Sawa, sasa ikakutambia sasa si wewe unamuonyesha. Kawaida mtu akikutambia wewe unamuonyesha kwamba wewe ni zaidi yake yeye.
Oh, bwana Choneke.
Oh.
Mbona umelala?
Wewe acha tu. Karibu.
Ah, fresh vipi?
Karibu sana.
Haya sana. Mguu unauona ni wa kwako wewe ndugu yangu.
Acha bwana.
Maana naona kimya kimezidi. Na kama kimya kimezidi mpaka leo majibu naona mpaka muda huu kimya. Nikaona bora nikufuate ndugu yangu niweze kujua kinachoendelea.
Ni kweli unachosema, kwa sababu mimi tangu ile siku niliyotoka kule waliniambia we nenda, lakini tutakupigia simu uje kuchukua majibu yako. Mpaka sasa hivi sijapigiwa simu na hakuna hata mtu wote ambaye aliotoka kule, labda sengine kusema aje hapa aje kuniambia bwana njoo uchukue majibu yako. Mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ndugu yangu, ili jambo lazima tulipambanie. Kama unavyojua nyumbani bi mkubwa ananisumbua sana kuhusu hilo. Lazima wewe ndo mshenga, na kama wewe ndo mshenga ndo kila kitu. Fanya mpango majibu yapatikane. Huku unapoelekea naelekea kukata tamaa sasa.
Yani mbona unaanza kukata tamaa mapema? Alafu kuna lingine tena, ukitaka cha mtu lazima uwe mpole. Ile iliyopelekwa ni barua. Barua siku zote na pande hizi mbili, umamani na ubabani. Inawezekana labda sengine umamani huko hawajaenea, au labda sengine ubabani hawajaenea. Maana ile pale ukitaka kusoma lazima kwanza muenee, mkae chini, mwafiki, ndio ianze kufunguliwa. Lakini sasa usiwe na wasi. Umeona?
Basi sawa, ila mimi acha nifike nyumbani, lakini jitahidi sana ili kuyafuatilia hayo majibu. Haina shida, basi mimi baadaye.
Bwana, subiri hata chai shekhe.
Kusema kweli wamefeli sana. Kwa sababu tangu mimi nilivyotoka kule wameniambia bwana tutakupigia simu uje kuchukua majibu yako. Yaani mpaka sasa hivi sijapigiwa simu na hakuna mtu wote aliyekuja. Yaani wanataka niongee alafu nionekane basi ngine na roho mbaya au vipi? Sio vizuri. Endelee kula.
Sasa
Safi, karibu.
umesikia? Ile issue ndio nituma imeshindikana.
Imeshindikana vipi?
Kasema hakutaki. Anaye mwanaume anayempenda. Kuna mkaka fulani mfupi. Mfupi ndo anayempenda yeye. Wewe hakutaki.
Anitaki? Wewe Ashura, mimi ndo nakutegemea. Alafu sijategemea kama utaniletea majibu kama hayo.
Hautakiwi sasa. Sasa mimi nifanyaje? Na kati hautakiwi. Ila mbona mimi na wewe tunaendana? Wewe una mtoto na mimi na mtoto. Tunaweza tukaishi.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa kujimaliza? Sijui ana mtu mfupi, sijui ana nini. Kisa tuwe mimi na wewe.
Sasa jamani, yule yeye kaukataa. Lakini mimi siwezi kukataa.
Hilo haliwezekani, mimi nampenda Emi tu. Na nasubiri jibu.
Hamna jibu, kashaukataa tayari.
Nimekwambiaje? Nasubiri jibu, nampenda Emi tu. Njia ile uliyokujia ndio uondoke.
Jamani.
Ashura, wewe una mazungumzo, nenda njia uliyokujia. Ala.